Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe ukweli 12 kuhusu malaika wako mlinzi. Ukweli 12 kuhusu malaika wako mlinzi. Inawezekana swali lako unajiuliza kila siku, hivi mimi nina malaika mlinzi? Je, ni kibiblia? Nawezaje nimjue? Nawezaje nimuone? Nawezaje nitembee naye? Nawezaje nimweke karibu kwenye maisha yangu? Inawezekana hilo swali ni swali ambalo linakuchanganya, linakuumiza na unajiuliza maswali na unajiuliza, je, ni kibiblia kweli? Lakini ukisoma maandiko, ukisoma Waebrania 11, amini 1:14 inasema hivi kwamba kwa hiyo malaika ni watumishi tu, roho waliotumwa kuwatunza wale watakaorithi wokovu. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 103:20 inahakikisha kwamba muhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikia sauti ya neno lake. Lakini si hilo tu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:1, Kutoka 20:11, lakini pia ukiangalia Isaya 6:3, Ezekieli 1:5 mpaka 14, Ufunuo 4:6 mpaka 8 na Ufunuo 7 mpaka 11, utaweza kugundua jinsi malaika wanavyoelezwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 1:26 mpaka 28 inaonyesha jinsi Mikael anaitwa malaika mkuu kama vile Gabriel ambaye alimtokea Mariamu. Kwa lazima tujue tunapojifunza kuhusu malaika, yafaa tuelewe kiundani na tuweze kujua, je, malaika watatusaidiaje, wanapatikanaje, wanatoka wapi na wanatumwa na nani, na tunawezaje tuishi nao na tunawezaje tutengeneze ukaribu nao vipi? Kwa leo ninachotaka nikwambie ni namna ya kuweza kujua malaika wako mlinzi, kujua malaika, ili unapojua ukweli kuhusu malaika, ina maana utaweza kujua wewe ni nani, utakuwaje kwenye tathnia hii hapa ya maisha ya duniani hapa. Kumbuka utukufu wa Mungu lazima utembee na uwepo wa malaika kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia na Mungu wetu kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa ukweli huu ujue kuhusu malaika ili maisha yako yawe ya thamani. Ukweli wa kwanza, lazima tujue kwamba malaika tunapewa wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo unapozaliwa, jua moja kwa moja unapewa malaika, na yule malaika anakuwa anatembea na wewe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 18:10 inasema hivi kwamba angalieni msimdhalau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika wao mbinguni siku zote huona uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Na hapa wanafunzi walipojaribu kuwazuia watoto wadogo asije kwa Yesu, Yesu ndo akawa amewapa kauli hiyo. Hii inatuonyesha kwamba kila mtoto anapozaliwa anapewa malaika mlinzi atakayeweza kumlinda na ishi maisha ya furaha. Lakini kitu cha pili, malaika hutuangalia. Kazi ya malaika ni kutuangalia. Ukisoma Zaburi 91:11, 12, anakwambia kwa maana atawaamuru malaika zake wakulinde popote uendako, watakushika kwa mikono yao, usije ukaumiza mguu wako juu ya jiwe. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba malaika kazi yake ni kututangulia ili tusije tukaanguka kwenye majaribu, kwa sababu jiwe ni kikwazo, changamoto, kizuizi, matatizo, mateso, vikwazo. Kwa hiyo kutushika mkono ina maana ni kutuongoza katika njia inayotupasa ili miguu yetu tukiwa tunatembea isije ikaingia kwenye upotevu au matatizo. Lakini tatu, malaika huleta habari njema. Kusoma Luka 1 mstari wa kwanza, amini sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, tunaona kwamba mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeth, Mungu alimtuma malaika Gabriel kwenda Nazareti, kijiji cha Galilaya, kwa bikira aitwaye Mariamu. Alikuwa amechumbiwa na mwanaume anayeitwa Yosefu, mzao wa mfalme wa Daudi. Gabriel akamtolea na kusema, salamu mwanamke uliyependelewa, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Lakini pia Tukiona Luka 2:10 hadi 11 inasema hivi kwamba sio tu kwamba malaika alimtokea Mariamu akitangaza kwamba angemzaa Yesu mara tu alipozaliwa, malaika aliwatokea wachungaji akitangaza kuwa amezaliwa. Tusome, anasema hivi kwamba malaika akawaambia, msiogope, kwa maana mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Lakini kitu cha nne, malaika hulinda maeneo. Malaika wanalinda maeneo. Malaika wengi wameelezwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa mfano, tukiangalia makerubi, lakini pia tukiangalia mashelafi. Kwa hiyo hii inatuonesha dhahiri shahiri kwamba makerubi walilinda mlango wa bustani ya Eden, kusoma Mwanzo 3:24. Lakini pia tunaona Mungu ameketi juu yao, Ezekiel 10:1 hadi 22. Lakini pia tukiangalia Zaburi 18:10 inatuambia kwamba Mungu amepanda juu yao, na Kutoka 25:18 22 inaeleza sura mbili za dhahabu za makerubi ambazo zinakaa juu ya sanduku la agano. Kwa hao ndo malaika kwamba wanalinda maeneo. Lakini tano, malaika wanamwabudu Mungu. Malaika kazi yake ni kumwabudu Mungu. Tunaangalia mashelafi wametajwa mara moja tu na wanaelezwa kuwa na mabawa sita kwenye kitabu cha Isaya 6:20, amini Isaya 6:2 hadi 6. Tunaangalia pia malaika wanavyoendelea kumwabudu Bwana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Ukisoma mstari wa 3. Lakini sita, malaika wana nguvu na uwezo. Malaika wana nguvu na uwezo, kwa sababu hapa Ezekiel anatueleza kuwa maono ya malaika waliokuwa wakuu, wenye nguvu na wakubwa. Alisema kwamba walikuwa watakatifu sana hivi kwamba walionekana kama moto wenye mabawa manne na nyuso nyingi, na waliporuka mbawa zao zilikuwa kubwa sana hata zikatoa sauti ya maji mengi. Ukisoma Ezekiel 1. Lakini katika Wafalme wa Pili 19:35 neno linatuambia kwamba malaika wa Bwana aliwaua Waashuri 185,000. Na katika Agano Jipya tunaona Petro aliyesema kwamba malaika walikuwa wakuu katika uwezo na nguvu. Ukisoma Petro wa Pili 2:11. Lakini saba, tunachotakiwa kujua ni kwamba malaika wanatumwa kwetu. Malaika kazi yake ni kutumwa kwetu. Hapa tunaangalia kwenye kitabu cha Danieli 10:9. Hapa tunaona kwamba Daniel alipopata maono ambayo alimwona malaika na kumsikia akisema, alianguka chini kwa usingizi mzito. Malaika alipomwamsha akasema, Daniel, wewe ni wa thamani sana kwa Mungu, kwa hiyo sikiliza kwa makini ninachokwambia. Simama, kwa maana nimetumwa kwako, usiogope Daniel. Tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, ombi lako limesikiwa mbinguni, nimekuja kujibu maombi yako. Kusoma Daniel 10:11 hadi 12. Lakini lazima tujue kwamba tunapokuwa katika kumjua Mungu anafanyaje kazi, lazima tujue malaika wanatumwa kwetu kuleta taarifa, wanatumwa kwetu kuleta ujumbe wa Mungu, wanatumwa kwetu muda mwingine kuangamiza kama tunavyojua kwenye Sodoma na Gomora. Lakini pia wanaweza walete taarifa njema kama tunavyojua kwa ya Ibrahim na mambo kama hayo, na walivyoweza kumwokoa Rutu. Lakini nane, malaika wanaweza kuonekana kama wageni katikati yetu. Ukisoma Waebrania 13:2, mwandikaji wa Waebrania alituambia hivi kwamba msisahau kuwakaribisha wageni, kwa sababu wengine kwa kushindwa kuwakaribisha wageni watawafukuza malaika kati yao. Lakini tisa, tunaona malaika hutulinda na kutufikisha tuendako. Ukisoma Kutoka 23:20 anasema, tazama mimi namtuma malaika mbele yako ili akulinde katika safari yako na kukupeleka salama mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kutoka 23:20. Lakini ukisoma ukiangalia 10, malaika wanazungumza nasi na kutuongoza. Malaika wanazungumza nasi na kutuongoza. Mungu akizungumza katika Kutoka 23 kuhusu malaika aliyetumwa, anaendelea kusema, Msikilizeni sana na kutii maagizo yake, msimwasi, kwani yeye ni mwakilishi wangu na hata wasamehe maasi yenu. Lakini mkiwa makini kumtii, mkifuata maagizo yangu yote, basi nitakuwa adui wa adui zenu, nami nitawapinga wale wanaowapinga. Kwa maana malaika wangu atatangulia na kuwaleta mpaka nchi ya Waamori na Wahiti, Waperizi na Wakanani na Wahivi na Wayebusi, ili mkae huko, nami nitawaagiza nitawaangamiza kabisa. Hapa anaposema kwamba ataagiza malaika wake watangulie mbele yako ili wamfikishe mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi na Mkanaani ili wakatiliwe mbali. Lakini pia tunaangalia 11, malaika wanaweza kutumwa kwa kujibu maombi yetu. Malaika wanaweza kutumwa kwa kujibu maombi yetu. Ukisoma Matendo 12, Petro alipokuwa amefungwa muda mfupi baada ya kuua kwa Yakobo, tunaangalia alikuwa ndani ya seli yake akiwa amefungwa mnyororo kati ya walinzi wawili. Kanisa liliomba kwa bidii. Kwenye mstari wa 5 ule neno linatuambia kwamba ghafla palikuwa na mwanga mkali katika chumba kile, na malaika wa Bwana akasimama mbele ya Petro. Malaika akampiga ubavuni ili kumwamsha na kusema, haraka simama, na ile minyororo ikaanguka mikononi mwake. Mstari wa 7 tunaangalia kwamba kufika kwa malaika kumwokoa Petro ilikuwa ni jibu la wazi la maombi ya kanisa. Kwa hiyo kumbe malaika analeta majibu ya maombi yetu. 12, malaika hutekeleza mipango ya Mungu. Malaika hutekeleza mipango ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 6:15-17 anakuambia mtumishi wa mtu wa Mungu alipoamka asubuhi na mapema na kutoka nje, kulikuwa na askari, farasi na magari ya vita kila mahali. Oh Bwana, tutafanya nini sasa? Yule kijana akamlilia Elisha, usiogope. Elisha akamwambia, kwa maana kuna wengi upande wetu kuliko wao. Ndipo Elisha akaomba, E Mungu, mfumbue macho yake naye aone. Bwana akafumbua macho ya yule kijana, naye alipotazama juu akaona kwamba kilima kilichozunguka Elisha kimejaa farasi na magari ya moto. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba anatuma malaika kutekeleza mpango wa Mungu. Lakini pia pale ndo tunapoangalia Sodoma na Gomora ilipokuja kuteketezwa kwa moto, ina maana ilikuwa ni kazi ya malaika ambao waliweza kumwokoa Lutu, lakini mke wake kwa sababu ya kutotii sauti ya malaika alikuja akageuka nguzo ya chumvi. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwenye safari yetu ya maisha tumwamini Mungu, tumwamini Roho Mtakatifu, naye ataagiza, kwa sababu kazi ya Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Yesu ndo ataagiza malaika, na sisi hatuna mamlaka ya kuwatumikisha malaika wala kuwaomba malaika wala kuwaita malaika, bali ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anatuma malaika wake watangulie mbele yetu. Sasa tunapohitaji kuishi maisha yenye mafanikio ya kiroho, kiakili, kimwili, kijamii, kifedha, kimahusiano katika eneo lolote la maisha, lazima tuwe tayari kumwambia Roho Mtakatifu aweze kuagiza malaika watakaoweza kutuhudumia, kutusaidia na kutupa mahitaji yetu ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo ndio lina mamlaka ya kuamuru chochote mbinguni, duniani, hata chini ya dunia, ili tuweze kupata chochote tunachokihitaji. Leo umepata maarifa haya, endelea kufuatilia madhabahu haya, lakini pia usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kuzidi kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, ili Mungu azidi kutembea na wewe. Ushauri juu ya ndoto, ushauri juu ya Roho Mtakatifu, malaika na ufalme wa mbinguni, ushauri juu ya mahusiano na ushauri juu ya utajiri na mafanikio. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.